Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Watanzania wote wazalendo wamefurahi kwa sababu mpira ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa mgumu. Timu tuliocheza nayo ni ngumu, ni timu kubwa, ilifika fainali mwaka jana. Kwa hiyo kwa ushindi huu Simba imeonyesha uwezo kwamba inaweza kufika mbali kwenye mashindano haya.
Dakika 90 zimekamilika, kuna kitu ambacho kimekufurahisha na baadhi ya wachezaji pia wamekufurahisha. Ni nini ambaye ni mchezaji gani ambaye alikufurahisha sana katika uwanja siku ya leo?
Wachezaji wote walifanya vizuri, wote walikuwa wanapambana. Huku nyuma Zana Coulibaly alijitahidi sana. Na walinzi wote kwa kweli walijitahidi. Tumemkosa Mkude leo, mwanzo mwanzo pale kukosekana kwake kulionekana pale katikati tulikuwa tumepwaya kidogo. Lakini baada hapo kwa spirit ile ya kupigana, basi tumepata matokeo ambayo tuliyatarajia.
Baada ya matokeo haya sasa unaiona Simba wapi kwa baada ya matokeo haya?
Ngoja tuone timu tutakayopangwa kucheza nayo, lakini naamini ukishafika kwenye kiwango hiki, timu zote sawa, hamna timu kubwa wala ndogo. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba kama tukiendelea na moyo huu, basi timu yetu itafika mbali zaidi.
Shukrani sana. Wanasema kuna mtu anataka kumtafuta.
Simba na kwa nchi vile vile, kama mnafahamu kwamba kuingia kwenye robo finali maana yake ni kwamba Tanzania inapata nafasi nyingi zaidi kwenye mashindano haya ya Afrika, na kwa kweli vijana wamefanya kazi nzuri sana. Ushindi huu ni mnono sana, na Watanzania wote bila kujali kama ni mashabiki wa Simba au ni mashabiki wa timu nyingine yoyote wanapaswa kushangilia ushindi huu. Ni ushindi mzuri, ushindi ambao unaipa sifa nchi yetu.
Katika dakika 90 na dakika za nyongeza, ni kitu gani kimekufurahisha kwa upande wa AVC Vita Club na upande wa Simba?
Game lilikuwa zuri, lilikuwa game nzuri sana. Muda wote tension ilikuwa ya hali ya juu sana, lakini kama unavyoona Simba imecheza vizuri sana licha ya kwamba tulianza kwa kufungwa, lakini tukacompose na tukaenda vizuri mpaka tukaweza kuwa tumeshinda.
Sawa sawa, haya ni maneno yake Mheshimiwa Zitto Kabwe. Bwana, unaweza kuzungumziaje ushindi wa leo wa Simba kuingia katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Ni hatua kubwa sana tumepiga na tunashukuru wachezaji kwa kujitolea jinsi walijitolea kwa moyo wote mpaka tumepata ushindi wa leo. Yaani big up sana ni wana Simba wote oye! Simba oye! This is Simba.
Tulikuwa amini, kanipigia simu brother wangu kutoka Pemba. Anambia mimi mpira siangalii. Nikamwambia brother angalia mpira. Tunashinda goli 2-1. Tunashinda.
Bana.